WemaSepetu ameweka majibu ya afya yake baada ya kupima kupitia akaunti yake ya Snapchat. Na hapa naona amepima vitu vingi, lakini pia ukimwi ama HIV ni kipimo ambacho amekifanya pia, na inaonekana hapa ni negative, kwa maana ya kwamba hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa WemaSepetu kuweka vitu kama hivi. Alishawahi pia kuweka video ambayo inamuonyesha ikiwa anajipima mwenyewe nyumbani na vile vipimo vya kawaida, na akashare hiyo video pia kwenye akaunti yake ya Snapchat. Lakini hii inaonekana amekwenda hospitali na amepima, na ndo hayo majibu ambayo ameyaweka huko kwenye akaunti yake. Sijui ni kwa nini pengine anafanya hivi, kwa sababu kama nilivyokueleza hii sio mara ya kwanza, ameshawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni mara ya pili na haifahamiki. Of course sometimes labda tu anaamua kushare afya yake na mashabiki zake. Ukielewa tena wamekuwa wakimshambulia sana kutokana na kwamba tangu kipindi ambapo ameamua kupunguza mwili wake mpaka hapa, mwili wake umekuwa mwembamba, sio yule bonge wa zamani ama yule Wema wa zamani ambaye alikuwa mnene kidogo. Maneno yalikuwa ni mengi sana huko mtandaoni, wengi wakimshambulia, kila mtu akimwandikia analoweza kuandika, kama unavyojua tena maisha ya huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo muda mwingine labda anafanya vitu kama hivi tu just kuwaelewesha watu ambao labda hawafahamu, wanadhani amepungua kwa sababu anaumwa, lakini amepungua kwa sababu hakuupenda ule mwili wa zamani. Kwa hiyo alifanya kila linalowezekana kupunguza mwili wake kwa njia ambazo alitumia. Na nakumbuka kuna siku alisema kwamba atashare hizo dawa ambazo alitumia yeye kuweza kupungua. Mpaka leo hii amekuwa kama modomodo fulani hivi amazing. Ana mwili fulani mzuri kiukweli. Umepungua tofauti na ule mwili wa zamani. Na yeye mwenyewe kama ambavyo anasema yupo comfortable na mwili huu, basi tumwache enjoy, au sio? So ndo hivyo, ameweka haya majibu kupitia akaunti yake ya Snapchat ambayo najua yataendelea kusambaa zaidi mtandaoni. Ukielewa tena Wema ni mkubwa, ana jina kubwa, kwa hiyo lolote atakalolifanya lazima pia litakuwa kubwa. Anyway, niambie, una confidence ya kufanya kitu kama hiki cha WemaSepetu na kuexpose majibu kama haya kwenye mitandao ya kijamii, ama unaichukuliaje hii ya WemaSepetu? Hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.